Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Ibadallah, ikhwani fillah, ndugu zangu popote pale mlipo, baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kuziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani fillah, ndugu zangu popote pale mlipo duniani, wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Allah jalla wa ala, nami nitawaombea dua Allah aondoe maradhi yenu au atatue maradhi yenu na shida zenu. Na wale ambao wana mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu akunjue na atatue shida zenu, mitihani yenu, madhila mliokuwa nayo katika maisha yenu. Allah awape tawassaa na awape wasaa katika yale ambayo yanawakabili katika maisha yenu ya kawaida. Ni mimi nakukaribisha ndugu yako Ad-Doktor Al-Habib An-Naqshbandi Sharif An-Laknawi, nikiwa hapa nilipo Masjid Mtoro Online TV, Dar es Salaam, Tanzania. Hayakallah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi. You are most welcome. Somo letu linaendelea pale pale, namba 7, panga la uchawi. Tulitoa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Hii sasa ndio mwisho. Hii sasa ndio panga la uchawi mwisho. Itakuwa ni anwani ya mwisho au mada ya mwisho au maudhu ya kufunga. Kwa hiyo hii ni maudhu tunafunga sasa panga la uchawi kabla ya kuingia katika ibada ya hija. Hija ishaingia, kabla ya kuingia katika ibada ya Salatul Eid, Salatul Eid al-Udhiya. Makusudio ndio hayo. Tuko ndani ya Dhulhijja, lakini tunapoelekea kwenda katika ibada ya Eid al-Udhiya, Eid ya Qudah, leo ndio mwisho tunafunga. Mada yetu maudhu ya panga la wachawi au panga la uchawi. Ala kulli hal, tumeyazungumza mengi kutoka namba 1 mpaka namba 6. Na hapa tukisimama kwa maana namba 7 tunamalizia yale ambayo tuliyazungumza kutokea kule awali. Na hii ndio funga. Lazima kuna mwanzo al-muqaddima, kisha kuna nihayatu al-mataf, yani mwisho wa mzunguko. Kwa hiyo bidayat al-mataf tulizungumza, wa ila nihayat al-mataf ndiko hapa sisi tulipo sasa. Tunafunga katika hili mada ya panga la uchawi. Tushasema mengi kwamba mchawi ni adui, mchawi ni fitna, mchawi ni kiumbe ambaye mbadhilifu, mchawi ni kiumbe ambaye anafitinisha watu, anagombanisha watu, anaharibu maisha ya watu, anaondoa haiba za watu, anaondoa hishma na taadhima na adabu katika maisha ya watu. Tukaisoma hadithi tahara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema hukumu ya mchawi ni kuuawa tu akithibitika kisheria ni mchawi, anaroga, ana vifaa vya uchawi na anahusika katika mambo ya kichawi, ana hadi, hadi yake ni darbatu bisayf, ni kumuua tu, kuuawa kwa ushahidi. Lakini kutokana nchi zetu nyingi hazitawaliwi Kiislamu, Qur'ani na Sunna, hatuna dola ya Kiislamu bimaana Qur'ani na Sunna na makadhi mbalimbali, tunaishi katika tamaduni zetu hizi za kawaida. Basi sisi ambao ni wataalamu na tumefanya utafiti wa kutosha, na hasa mimi mwenyewe nimefanya utafiti wa kutosha na najitoa mwanga, maana hili jambo la kupambana na wachawi si dogo, najitoa mwanga kujisacrifices kwamba hivi vitu vipo, dawa panga la uchawi lipo, panga la uchawi lipo, dua ya panga la uchawi lipo, vita dhidi ya wachawi ipo. Sio masala ya kuzungumza tu, na sio masala ya maudhu, sio masala ya mada, sio masala ya fasah, sio masala ya kusema tu, la, hii ni vita. Vita dhidi ya wachawi. Alharbu ni harbu ambayo vita yake inakuwa ni kubwa, lakini mimi nimejitoa mwanga kwa hili kuwasaidia watu ambao wako tayari kusafisha njia, kusafisha maisha yao, wamepata madhila, wamedhalilika, wamedhulumiwa, wamehusudika dhidi ya wachawi. Panga la wachawi hili namba 7 ndio fungu fungate ambalo litafunga kabisa maisha yako kabisa, kutokusumbuliwa na kukelwa na kubugudhiwa dhidi ya wachawi pamoja na wanga, dhidi ya wachawi pamoja na wanga, Dhidi ya wachawi pamoja na wanga wabaya wabaya, wote ni wabaya kwa ujumla wake. Usiwaonee huruma na wala usiwaogope. Basi kama unawaogopa uumwi. Wewe kama unawaogopa uumwi, wewe huna shida, huna matatizo, unaona haya maneno ya maskhara. Kuna watu wanaumwa, kuna watu wamedhikika, kuna watu ndoa zao zimevunjwa na hawa washirikina, kuna watu wana maradhi mpaka leo hajapona, hajui anaumwa maradhi gani, wamelala kitandani na mapesa yamepotea. Wewe uumwi kama unaogopa na kama unaona maskhara, hili jambo usifanye maskhara. Jambo hili ni dhima kubwa. Ulimwengu wa kuonekana upo, ndio sisi wanadamu, na kuna ulimwengu unaojificha wa usiku, na ndio ulimwengu wa wachawi huo. Akiwa ndugu yako, jamaa yako, ahli yako, jirani yako, mtu wa karibu kwako, kwa namna yoyote atavyokuwa, maadamu ana sifa hizi mbaya na anakufuatilia, anakusumbua afya yako, familia yako, watoto wako, jamaa zako, unasubiri nini sasa? Kama kumuomba Mungu, na sisi tunamuomba Allah wote, tufahamishane tu njia za kumuomba Allah. Kama kuna dawa ndio panga la uchawi, na kama kuna panga ndio panga la uchawi la kusafisha viini na virusi vya kichawi visafike, uwe tahara, uwe msafi na mambo yaendelee kama kawaida. Hawa ni maadui wakubwa. Mimi nakwambia kuna baadhi ya waume za watu wamerogwa. Mimi nina ushahidi. Kuna baadhi ya waume wamerogwa ndani ya ndoa, wamewaacha wake zao kaenda kuishi na huyo mwanamke hawara kimada, au mke aliyokuja wa pili mwenye fitna. Mimi nina ushahidi, watu wanazungumza mpaka wanalia kwa kurogwa, lakini sio kawaida. Mume karogwa, kaekewa madawa, kaamia huko kwa hawara, kaamia kwa kimada, kaamia kwa mchepuko, au kaamia kwa mke wa pili wa tatu. Bi mkubwa hamtaki, bi mdogo tena hamtaki, kaegemea kwa mke wa tatu. Hana huduma, hana mawasiliano tokea mwezi wa Ramadhani, na anafunga, anaswali, huvaa kanzu kama mimi, kofia kama mimi, tena ni alimu, mjuzi wa dini, na pia mfanyabiashara, ni mtu mwenye maisha mazuri, lakini kabezi kwa mke mmoja. Ushahidi mimi ninao, uthibitisho ninao, na ushahidi ninao, na Allah ananishuhudia pamoja na malaika. Tukawapa panga la uchawi, yule bwana akarudi katika mstari. Kwa mke wa kwanza anaenda, mke wa pili anakwenda, yule mke wa tatu kajiachisha mwenyewe tu, anamwambia zunguka kwa wiki utakuja kwangu mara moja. Basi kaeka zamu mwenyewe na mume karidhia, khalas, hakuna tatizo, lakini maisha yanaenda yako salama. Haya yapo baada ya kuvunja vunja ule uchawi wake na vituko vituko vyake. Haya mambo yanatokea. Hapa nimegusa ndoa tu. Mume mnaongea, mke mnaongea, maisha mazuri, mna drive vizuri, chakula vizuri, mna tabasamu, lakini akiingia mwanga katikati, akiingia mchawi katikati, haya mambo yote yanaharibika haya. Wallahi wewe uliza, kuna watu wanalia leo, wanapita barabarani, wanafanya biashara na ya shughuli, wanadhalilika, ndoa zao zimevurugwa na wanga wa mapenzi, wanga wa kichawi, wanga wa mahaba, wanga ambao wameingilia ndoa za watu na kuvuruga maisha ya watu. Hili lielewe, si jambo la maskhara. Na sehemu ya pili ni sehemu za kazi, sehemu za maisha, sehemu za biashara, sehemu za madeni, sehemu za maradhi, sehemu kadha kadha kadha. Kwa kulitambua hili, sina maneno mengi. Panga la uchawi lipo namba 7, nimelinoa vizuri. Dawa ya panga la uchawi ipo, nimetengeneza vizuri. Mapigo 7 ya panga la uchawi yapo, nimeandaa vizuri. Mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, Safa na Marwa mara 7 mzunguko, tawafu mzunguko Al-Kaaba uko 7, Qur'ani Suratul Fatiha ina aya 7, mwanadamu ana tundu 7. Mzunguko wa mwanadamu mpaka anakufa anaingia kwenye kaburi, anapita mapito 7. Awe kazaliwa leo, kafa leo, kazaliwa leo, kafa miaka 100, lazima apite njia 7. Na hili panga la uchawi litakata vipande 7, wanga 7, 17, 27, 37, 47, 57, 67, 77, 87, 97, 107. Wote kwa mzunguko huu wataingia hapa, lazima wakatwe. Allahu Akbar. Habari hizi ni kubwa, habari ni nzito. Naongea niko serious, niko makini kwamba watu wanadhikika, watu wanaumwa, watu wana maradhi, watu ndoa zao zimeharibika, maisha yao yameharibika kwa chuki na husda na kurushiwa mijini, kurushiwa miuchawi, mitalasimu, mishirikina, midawa, midudu ya minyungu, miaiviza, midawa ya ajabu ajabu. Mtu kasharogwa mpaka leo kapoteza haiba ya maisha yake, haiba ya muonekeo wake, salama ya afya yake, na yeye na familia yake, hajui anaanza wapi. Hapa ndipo kuanza. Tunafunga mara ya mwisho. Panga la uchawi ndio suluhisho, panga la uchawi ndio dawa, dawa ya uchawi ndio dawa. Panga litasafisha, Mungu atakupa taufiki. Toa uoga, usiwe muoga, Usiwe na aibu dhidi ya hili, usiwe na huruma, labda haumwi unatania mambo ya watu. Usitanie panga la uchawi, usitanie kazi za watu, usimtanie Allah, usimjaribu Allah. Kuwa na uhuru, kuwa mkweli, kuwa mtu wa haki, sema ukweli, panga litafanya kazi katika ukweli. Mwenyezi Mungu atakunusuru. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Allah akupe siha, akupe kila la kheri insha Allahu taala kwa baraka zake na iza yake jalla wa ala. Wallahu waliyu tawfiq wa billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hii ni Mtoro TV.